Tibatul Mujarrab Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu. Leo tutakueleza tafsiri ya ndoto ya kufanya mapenzi au kufanya jimai au ngono katika ndoto kutoka katika kitabu kikuu cha tafsiri za ndoto cha Maalim Jafari Mtavassy. Insha Allahu taala tuwe pamoja kutambua maana ya ndoto hii ili uepuke kudanganywa ama kupewa fasiri zisizo za kweli kwa wasio na ilmu hii ya ndoto. Insha Allahu taala. Kwa aliyeona anafanya mapenzi ndani ya ndoto na hajafika kileleni, na maanisha yani hajafika mwisho wa tendo, ndoto hii humjulisha mtu huyo kutokufikia malengo yake, kutokufikia kwa malengo. Ina maana kama ana jambo ama ana mpango maalum anaouandaa kwa wakati huo, na akaota anafanya mapenzi ndani ya ndoto bila hajafika kileleni, ina maana hajafika mwisho wa tendo, basi anaambiwa kabisa ndoto yake inamjulisha ya kuwa aachane na huo mpango, kwa sababu huenda asifikie mwisho wa mpango huo ukaharibika. Ina maana huenda ukampotezea muda tu mpango huo. Lakini pia vile vile kwa aliyeona anafanya jimai ama anafanya mapenzi na kinyume na maumbile, anafanya mapenzi kinyume na maumbile, hii ndoto inamjulisha mtu huyo atapata faraja kwa anayemfanyia tendo hilo. Ina maana wewe uliyeota unafanyiwa jimai ama unafanyiwa tendo hilo kinyume na maumbile, na mtu unayemtambua ndo anayekufanyia hivyo, basi inajulisha utapata faraja kutoka kwa mtu huyo. Lakini ikiwa mtu huyo humtambui anayekufanyia tendo hilo, basi inajulisha ya kuwa unaliendea jambo gumu, tena unaliendea kinyume na utaratibu. Kwa hiyo unaambiwa kabisa acha tabia hiyo, kwa sababu jambo hilo linaweza likakuletea shida ama lisifanikiwe kabisa. Kwa hivyo kuwa na tahadhari na ndoto hiyo. Lakini pia ndoto ya kufanya mapenzi, kama mtu imekuwa ndoto hii inamrejea mara nyingi nyingi, yani anaiota kwa mara kwa mara, basi huyo mtu itakuwa ana shida ya jini wa ngono, yani jini mahaba. Kwa hiyo amfanyie utaratibu wa kumuondoa, kwa sababu anaweza kumletea shida baadaye na madhara. Lakini mtu ukiwa umeota siku moja ama unaota lakini sio kila siku, basi huenda huna tatizo hilo, ukawa unabashiriwa tu mambo mengine. Kwa hivyo kwa aliyeota anafanya mapenzi na mama yake mzazi, ndoto hii mara nyingi sana inawaletea shida kwa wanaume, tena shida kubwa sana, kwa sababu humpelekea kukaa chini na akafikiria kwa ndoto hii imekuwaje, na wengine huenda akaona kabisa mimi nitapata radhi ya mama ama laana. Kwa hiyo ndoto hii haina hivyo, wala usifikirie hivyo. Tafsiri ya ndoto hii inajulisha ya kuwa wewe uliota ndoto hii unabashiriwa kifo. Ina maana ya kwamba unarejea ulipotoka. Kwa hivyo inakuhitaji umrejee Allah Taala na uachane na masala ya kidunia. Kwa hakika utambue ya kwamba muda wako wa kuishi umebaki mchache. Kwa hivyo ndoto hii ndiyo maana yake. Lakini akiwa ameona mwanamke anafanya tendo hilo na mama yake, basi inamjulisha mwanamke huyo atafarijiwa na mama yake. Ina maana atapata faraja kutoka kwa mama yake. Lakini pia vile vile kwa aliyeona anafanya mapenzi na baba yake mzazi, hii ndoto pia kwa wanawake mara nyingi huwawia vigumu sana kuifikiria, na Kupata mawazo mbalimbali mbali, kwa sababu ndoto hii iko vibaya vibaya. Kwa mwanamke akiota ndoto anafanya mapenzi na baba yake mzazi au jimai au ngono, basi hii inamjulisha ya kuwa na yeye anabashiriwa kifo. Ina maana ndoto hii haina utofauti na ndoto hili tuliyoelezea hapo nyuma kwa mwanaume aliyeona anafanya mapenzi na mama yake mzazi. Kwa hivyo na mwanamke aliyeona anafanya mapenzi na baba yake mzazi, hii ndoto inamjulisha muda wake wa kuishi umefikia ama unafikia tamati. Kwa hiyo amrejee Allah Taala na afanye ibada kwa wingi na achane na dunia, aachane na dunia, kwa sababu ndoto hii inamjulisha kurejea kwa Allah. Lakini kwa mwanaume akiona anafanyiwa tendo hili na baba yake kinyume na maumbile, huenda ikawa ndoto hii inambashiria kupata faraja kutoka kwa baba yake. Ina maana atapata faraja kutoka kwa baba yake. Kwa hivyo leo tutaelezea hapa na tutaishia hapa katika fasiri za ndoto za jimai, ila hii inaendelea. Kwa hivyo kuwa nasi katika chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu, subscribe na ili uwe mtu wa kwanza kupata fasiri za ndoto ama vipindi vyetu vijavyo, kwa sababu kwa kipindi kijacho tutaelezea tafsiri ya ndoto ya kufanya jimai na mnyama, lakini pia vile vile ya kufanya jimai na ndugu yake na jirani yake kana kadhalika. Tutatoa fasiri hiyo leo, tutaishia hapa insha Allahu taala. Usisahau kusubscribe ewe ndugu yangu, kwa sababu ili uwe mtu wa kwanza kupata vipindi vyetu vijavyo insha Allahu taala. Barakallahu fikum wa alaikum.